Waziri Mohamed Aboud ametoa wito huo wakati akizungumza na watendaji mbalimbali wa mkoa wa Kaskazini Unguja huko katika ukumbi wa chuo cha Amali Mkokotoni. Amesema kumekuwa na taarifa nyingi juu ya hali ya usalama kutokuwa ya kuridhisha na kwamba juhudi lazima zifanyiwe kudhibiti vitendo viovu, sambamba na kuwabana wasafirishaji wa karafuu kwa njia ya magendo. Amevitaka vyombo vya ulinzi na usalama katika mkoa huo kuondoa muhali na kutomwonea haya mtu yoyote anayeashiria kutaka kuvuruga amani na utulivu uliokuwepo nchini. Kuhusu ajali za barabarani, Waziri Mohamed Aboud amesema hivi sasa mkoa huo unatajwa kuwa na ongezeko la ajali barabarani zinazotokana na uzembe wa madereva, hivyo tatizo hilo ni vyema likapatiwa dawa.
Na hakuna jema kama amani na utulivu. Ukiharibu amani na utulivu, hakuna zuri litafanyika. Ufanye ibada, ufanye shughuli zako za maisha, hata huko kwenye matibabu huwezi kufanya shughuli za kilimo, ufanye za ufugaji, ufanye za uvuvi. Ikiharibika amani ni jambo gumu sana kwa nchi. Nimetumia fursa hii kuwapongeza sana vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vyote vya SMT na SMZ kwa kazi kubwa wanayofanya. Kila pale penye sisi tunapopumzika tukilala, wao wanakuwa wako macho. Na sheria zetu za nchi zipo zinazoongoza, zinazowapa nguvu kusimamia hali ya usalama wetu. Tuwalinde raia wema, lakini wanaokiuka sheria hatua mnazijua za kuchukua. Nimalizie.
Aidha, masheha wa mkoa huo pia walihudhuria mkutano huo, wamesema wamekabiliwa na matatizo mbalimbali ambayo yanachangia kutopatikana ufanisi katika kazi zao.
Wamo wananchi, baada ya kuingia tu mimi nimewagundua wamefariki, na wanachukua hizo pesa. Baada ya kuhakiki tu na kutoa taarifa katika maeneo husika, wananchi wale wameondoshwa. Kuondoshwa, zinakuja lawama. Sheha baada ya kuingia tu kwenye madaraka kawatoa watu hao. Naamini na wenzangu wanayafanya haya, lakini naomba sana sana kwa masheha.
Sehemu nyingi kwa kulizungumza. Mimi sheria yangu ina kilio ya kuhusu majanga, huwa inatokea sana pale majanga, lakini cha kutushangaza kwamba kuna viwanja ambavyo kwamba vilitangazwa na serikali kugawiwa. Sasa kuna kilio cha wananchi ambao kwamba ndio wengi walishawahi kutoa pesa zao kupitia halmashauri, lakini viwanja vile mpaka leo vimezuiwa. Na mimi pale nilipo niko mpakani, zile ninazozipata nazipata mimi. Tunaambiwa tumekula pesa, hakuna chochote kitakachoendelea.
Nikiripoti Fatma Mzee wa ZBC.